Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa Papa Jeff TV. Hapa tupo katika Arboretum, Nairobi Arboretum, ambapo tumeweza tu kupatana na baadhi ya wanafunzi wa mwaka wa tatu wa chuo kikuu cha Rongo ambao wanafanya taaluma ya wanahabari. Na hapa tu labda tu nipatane na mmoja wao. Labda tu kwa majina yako unaitwa nani?
Asante sana kwa fursa hii. Nafahamika kama Lichina Brian.
Naam.
Yeah.
Naam, vizuri sana Brian. Na mliweza kufika huku jana, mkafika kule, mkapitia kule Nation Media Group. Leo hii mmeweza kutembelea Nairobi, Moi University Nairobi campus, na sasa hivi tunapozungumza mmemalizana na shughuli ya hapa Nairobi Arboretum. Kwa hivyo tu labda tu kwa kifupi uweze tu kutueleza ni mambo gani ambayo umeweza kujifunza tu kwa hii shughuli yote kuanzia kule Nation Media Group hadi hapa Arboretum.
Mwanzo kabisa naweza sema kuwa nimetembea Nairobi na nimejionea mengi. Mwanzo kabisa unapata kuwa nimepata kujionea zile studio za kifahari, eh? Studio tajika ambazo mimi mwenyewe sijaiona kwa maisha yangu.
Naam.
Mpaka nikasema yale ambayo nafunzwa shuleni bana machache kuliko yale nimejifunza leo, yani waona.
Naam.
Alafu pia hapa hivi nilipo mazingira mazuri yanafurahisha, yanapendeza na nimefurahi maana nimepiga picha na watoto wa kike, yani jambo ambalo tangu huu mwaka uanze mimi mwenyewe sijalifanya, unaona. Kwa hivyo nimefurahi, mazingira mazuri licha ya changamoto za hapa na pale, lakini tunatumai kila kitu kitakuwa shwari.
Naam. Naam, vizuri sana na tunashukuru sana kwa jibu lako Bwana Brian Mkanga. Na labda tu kwa ule mwanafunzi, kuna baadhi ya wanafunzi ambao walilenga tu hii story wakasema hapana, sisi hatutaki kufika kule. Labda tu waambie tu maneno mawili matatu wale ambao wanategemea tu ile tu elimu tu ya darasa, labda uwaambie tu ni kitu gani ambacho labda wakitembea hivi au wangeweza pia kufika, wangeweza kujifunza.
Kwa kweli wale ambao bado hawajafika huku wamekosa mengi, maana tumejifunza mambo mengi ambayo si lazima ufunzwe darasani. Unajua tukiwa darasani kuna ile monotony, but tukiwa huku nje we break the monotony, kwa Kiingereza tunasema hivyo. Kwa hivyo siwezi sema kuwa tumeharibu muda wetu kuja huku, tumejifunza mambo mengi sana.
Naam, shukrani sana Bwana Brian.
Naam.
Siku nyingine labda tu nimlete mgeni mwingine hapa, anaitwa nani?
Mi naitwa kwa majina nafahamika kama Ochil Steven.
Naam, Bwana Ochili.
Mi ni mwanafunzi.
Naam, nimeweza kulisikia sikia jina lako kwa muda, si geni kwangu.
Haina shida, haina shida.
Kwa hivyo Bwana Steven, wewe kama mwanafunzi wa mwaka wa tatu anayefanya taaluma ya wanahabari katika chuo kikuu cha Rongo, na sasa hivi uko hapa Nairobi Arboretum, labda tu kuna wale tu wanakuonanga tu huko, wale ambao hukuona tu kule Rongo, lakini leo hii wanakuona kwenye televisheni. Labda uambie kuna umuhimu upi katika kutembea, labda pia kutafuta skills kule kiwanjani, sio tu kutegea au kutegemea ile tu elimu ya darasa. Labda utueleze tu mawili matatu, ni mambo yepi au umuhimu upi ulioko wakati ambao unatoka shuleni pia unaenda nje katika kiwanda kutafuta labda maarifa fulani.
Kwanza kabisa nashukuru wewe kunialika katika chaneli yako ya Papa Jeff TV. Nimejifunza mengi tu, lakini kwa hayo mengi acha niseme machache.
Naam.
Okay. Today we have been here.
Naam.
Rongo University students, as you can see the environment, people are highly elated.
Yes.
And I've learned a lot personally because exposure is the key.
Yes. Naam.
First, for me, I can't marry a girl who lacks exposure.
Yes.
That's why being here has educated me that through getting that exposure and through mingling with different people from different sectors.
Yes.
Like yesterday, we toured NTV. We also went to KICD. We learned a lot there. We mingled with journalists from different professions. I learned how to do editing. The skills I lacked, I got it there.
Yes.
And then through mingling with different people from different sectors has taught me that perseverance breeds success. Yes, I'm humble.